Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuchunguza kifaa na kuweka vifaa vya kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji betri mpya ya Surface Pro 4, screwdriver ya Torx na kifaa cha kufungua. Pia ni vyema kuwa na mkaa wa kufunika ili kulinda uso wa kifaa chako. Hatua ya mbili, kufunga mkaa wa kifaa. Weka mkaa wa kufunika kwenye meza na kisha weka Surface Pro 4 juu yake ili kulinda. Hii itasaidia kuzuia scratches na uharibifu wakati wa mchakato wa kubadilisha betri. Hatua ya tatu, kuondoa kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver ya Torx kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha nyuma. Hakikisha kuweka screws katika sehemu salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, tumia kifaa cha kufungua ili kuondoa kifuniko cha nyuma kwa uangalifu. Usikazie sana ili usiharibu sehemu za ndani. Hatua ya nne, kuondoa betri ya kale. Sasa utaona betri ya kale. Kuwa mwangalifu na nyaya za umeme. Ondoa nyaya hizi kwa uangalifu, kisha tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia betri mahali pake. Baada ya kuondoa screws, unaweza kuondoa betri kwa urahisi. Hatua ya tano, kuweka betri mpya. Chukua betri mpya na uihifadhi mahali ambapo betri ya kale ilikuwa. Hakikisha nyaya zimeunganishwa vizuri. Weka screws na uziweke kwa nguvu, lakini usizidishe nguvu ili kuzuia uharibifu. Hatua ya sita, kurejesha kifuniko cha nyuma. Baada ya kuweka betri mpya, sasa ni wakati wa kurejesha kifuniko cha nyuma. Weka screws zote ulizoziondoa awali na uhakikishe kwamba kifuniko kimefungwa vizuri. Hakikisha hakukuwa na sehemu zilizobaki wazi. Hatua ya saba, kujaribu kifaa. Baada ya kukamilisha mchakato, washa Surface Pro 4. Hakikisha betri inachaji na inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna tatizo lolote, angalia uunganisho wa nyaya na upeo wa screws. Hatua ya nane, uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Kabla ya kuamua kubadilisha betri, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure kwa mtaalamu. Mara nyingi, huduma nyingi za ukarabati hutoa huduma za kuchukua nyumbani kwa ajili ya wateja wao. Hii itakusaidia kuokoa muda na jitihada. Hatua ya tisa, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kujua bei ya huduma. Kila duka linaweza kuwa na bei tofauti, hivyo ni vyema kujua bei kabla ya kuamua. Hii itakusaidia kufanya maamuzi bora na kuepuka gharama zisizotarajiwa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.